Mimi nimeuziwa nani kijiji kiwanja. Nimeuzia kiwanja, wameniuzia kumbe kwa VETA. VETA wamekuja kunishika kunisema wewe umevamia kiwanja sio chako. Kwa kweli mimi waliniuzia, mimi ni mgeni, sijajua nani, mpaka tukaandikishana naye mpaka kwa balozi mwenyekiti Kurwa ndiye akaniwauzia. Unaona? Sasa mimi nimetafuta matafari, nimejenga nyumba, nimekuja pale nimebomoa, nasema toa. Nilikuwa nalala pa ovyo, upepo unanishika na watoto. Na hela nilitoa. Sasa nikaanza nimebaki nikulia tu. Nimetoa matafari yote, nimebaki hivi hivi na yumba yumba. Na hela nilikuwa nimetoa nafikiri nimepata pa kukaa na familia. Nimekosa kabisa hata hela ya kusema natakula ugali. Na nitaka kutafuta kiwanja nitulie, lakini wamechukua hela yote. Nikanunua matafari, nikanunua kiwanja. Nikachukua nani hii fundi akanijengea. Kufikisha makati nikawa hivyo. Nimebaki hivi hivi na hela sina. Nitaenda wapi wazee? Mnisaidie nione ni mtu huyo. Wanasema ametoroka, wamefuatilia bila kumpata. Taenda wapi na familia, nalala nje.
Mwaka jana nilimfuata mkuu wa chuo mara mbili, mheshimiwa, nataka twende tukaangalie mipaka ili niendelee na shughuli zangu. Kwa kweli siwezi kueleza Kiswahili ambacho alichokuwa amenieleza sikielewi. Yeye ni mkuu wa chuo. Nilirudia tena. Basi nilitoka pale nikaenda mimi kuendelea na shughuli zangu za kilimo. Lakini ya ghafla tu mwenzangu nilimuona siku nyingine amekuja sijui na askari magereza, nafikiri askari magereza, kwamba hii ni serikali. Hii ni serikali. Baadaye wakapita katika maeneo yangu, sikusema kitu mimi. Nikawa mimi nimenyamaza. Lakini hapo hapo kuna mawe ambayo yamewekwa kipimo cha VETA. Kuna bikoni ambazo zipo kisheria ndani ya kipimo kwamba hii ni VETA na huku ni uraiani. Sasa hili nilikuwa nataka kulitolea, anitolee ufafanuzi mwenzangu kwamba yale mawe tutayafuatilia lini ili mimi niwe huru.
2021. Sasa nilipoanza ujenzi nikawa nikizomelewa na watu, nikamfuata mwenyekiti wangu nikamwambia, bwana, kabla sijaendelea naomba unipe ukweli, mbona nazomewa? Akasema ngoja nimuite aliye kuuzia. Akawa amemuita George, akaidhinisha, akasema kweli mama, wewe endelea na ujenzi, hilo eneo ni halali. Na mwenyekiti akathibitisha kweli haya maeneo ni halali, ni ya kwao, mimi mwenyewe naelewa, kajenge mama. Nikaendelea na foundation. Nilivyomaliza, nilipoanza kupandisha pandisha hatua ya juu, mambo akawa yanazidi kupamba moto. Nikaenda tena, mbona sielewi? Akasema mama, endelea kujenga, usiogope, eneo hilo ni la kwako na aliyekuuzia ni mmiliki halali. Basi nimejenga mpaka nikamalizia mwisho, mpaka dakika hii wakaja na watu wa VETA wanadai maeneo ni ya kwao, tumestopishwa, tusiendelee na chochote, ikibidi tuvunje.
Chuo cha VETA sasa hivi kimelipa fidia kwa wananchi wote na kwa maeneo yote. Na uzuri maeneo ya VETA yamewekewa mipaka, yana beacons. Na kwa sababu wananchi hawa walikuwa wanang'oa beacons, tulikuwa tunazijengea zile beacons zetu. Wananchi wa maeneo yale wanafahamu. Wamekuwa wananchi hawa watoto wao au wajukuu wao wakiuza tena yale maeneo ambayo baba zao au babu zao tuliwalipa fidia. Wananchi wote 33 niliowalipa fidia na wajua kwa sura na wajua kwa jinsia, hata nikikuona hivi najua nilikulipa shilingi ngapi. Kwa hiyo huwezi kufanya lolote ukachenga kwamba ukulipwa au ulilipwa, na wafahamu. Kwa hiyo tafadhali naomba tusiuze hayo maeneo. Mwenyekiti, nasikitika kitu kimoja kwamba maeneo haya yanauzwa, mashahidi wakiwa viongozi wa serikali ya mtaa.
Hawa viongozi, Mheshimiwa Mwenyekiti, hawakufai, wanakugombanisha serikali yako ya wilaya na hao wananchi wako hapa, na wanamgombanisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hao wananchi. Migogoro hii inayotengenezwa na hao viongozi wa serikali ya mtaa haina tija kwa wananchi na itatuletea migogoro mingine mikubwa zaidi. Samahani mwenyekiti, yangekuwa mamlaka yangu mimi leo mwenyekiti wa serikali ya mtaa wala asingekuwa tena mwenyekiti.
Sehemu mwananchi anahitaji kununua ardhi au kuuza, basi ni muhimu na ni lazima afike idara ya ardhi, basi aweze kushauriwa na kuweza kujua ardhi hiyo anayotaka kununua au kuuza ipo katika mazingira gani, na je, inawezekana kuuzika au kununuliwa au ina mgogoro au haina mgogoro. Lakini jambo la pili ambalo ni kubwa zaidi, mwananchi yoyote anayeanzisha ujenzi katika maeneo haya ni muhimu na ni lazima awe amepata nyaraka za umiliki sambamba na kibali cha ujenzi.
Sisi hapa kilifanyika nini Mwalukasa? Kwa sababu mnanifanya nifanye maamuzi ambayo naona ni sahihi. Namuuliza Mheshimiwa Diwani, mlifanya urasimishaji ama upimaji mpya?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika moja ya vitu ambavyo vinasumbua katika kata hii ni watu wa ardhi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wamekuwa wanatumia nafasi ya wananchi hawa kutokujua sheria vizuri kuwaumiza. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, unaona migogoro hii ni michache. Migogoro mingi naimaliza na naimaliza katika mfumo huu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi ni mwenyeji wa kata hii. Nafahamu bibi huyu kibanda chake ni hichi. Unakuta mtu kapimiwa eneo hilo hilo na nyumba ya yule bibi ipo. Yule bibi anapopata pesa akija kwangu, mimi naambia ajenge pale pale. Yule ambaye umemleta wamtafutie mahala pa kwenda. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimekuwa kama sio diwani, afisa ardhi. Nyumbani kwangu kila siku ni shughuli ya ardhi, ardhi, ardhi. Jambo ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hawa kina mama wanaumizwa mno. Biashara zao ni ndogo ndogo, mtu anapata 500,000, 600,000, anakuja kupoteza haki zake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika maamuzi ambayo umesema unachukua maamuzi magumu kwa kunusuru wananchi wangu, napenda uchukue maamuzi magumu.
Migogoro ya hapa imetengenezwa mingine na mwenyekiti wenu. Watu wameuziwa VETA na kule VETA lazima waondoke. Lile ni eneo la taasisi. Kwa hiyo wale wote mliouziwa kule VETA, nendeni mkawashtaki wale ambao wamewauzia, aliyewauzia, aliyeshuhudia. Lakini mwenyekiti wetu, hili kosa la kimaadili la kiuongozi kabisa, kwenda kuingia kwenye mitaa ya mwenzako na kusema nilikuwa sijui. Mbona ni kitu ambacho mimi sijamuelewa kwamba miaka yote anafanyaga hivyo na nini, ndio maana kama mashaka zile kama kule kwenye bwawa la Milala. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, na wewe utasaidia kwenye wananchi hawa kwenda kupelekana mahakamani, lakini kabla ya huko mimi nakukabidhi TAKUKURU wewe na wote mlolalamika eneo la shule, ufanyike uchunguzi wa kina. Wao wataamua kukupeleka mahakamani ama kutokupeleka mahakamani. Lakini mimi kama kiongozi wenu siwezi kuvumilia hii changamoto inayosababishwa na viongozi. Kwa hiyo TAKUKURU mshughulikie swala hili, tujue tatizo ni la mwenyekiti ama kuna tatizo lingine la yeye kwenda kumfanya afanye kazi kwenye mitaa mingine, alafu zinaleta kero na changamoto.